Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Hivi unafahamu ya kwamba kucha zilizopo katika vidole vyako zikiwa na alama fulani zinaashiria jambo? Na kama ulikuwa ufahamu, basi makala hii itakwenda kuelezea maana ya alama ambazo zinaonekana katika kucha zako za mikono yako. Twende sawa. Watu wengi sana wanapenda kuwa na kucha zenye muonekano mzuri na pia huzipamba kwa rangi, sasa upande wa kina mama na kina dada, pasipo kujua kuwa kucha hizo zimebeba ujumbe maalum na taarifa nyingi kuhusu mwili wako. Hivyo utambue ya kwamba unapozipakaa rangi kucha hizo unaziba ujumbe au meseji ambazo zinatoka kutoka ndani ya mwili wako. Hapa wengi watakuwa wamejiuliza ni taarifa gani hizi? Fahamu kuwa Mungu alivyotuumba hakutupa macho ambayo yanaweza yakaona moja kwa moja hadi mambo yaliyoko ndani ya miili yetu. Lakini katika makala hii nitakuelezea namna gani basi kucha zinavyobeba ujumbe kuhusu mwili wako. Pia tambua ya kwamba kucha zako ni za thamani sana, hivyo usizizuru kwa kuzipakaa rangi ambazo baadaye zitaleta matatizo kwenye kucha zako. Lakini pia usitumie kemikali ambazo zinatumika kuondolea rangi au kuondolea kucha bandia, zinakuwa na makali kiasi kwamba unaharibu kucha zako. Sema kwa sababu wanadamu tumekuwa tufuatilii mambo, ndo maana tunajikuta katika hali ya sintofahamu. Lakini kumbe ungetumia kucha zako ungeweza kugundua jambo ambalo mwili wako unatoa taarifa nje. Sasa tutambue kabisa kucha tulizopewa hazina maana ya mapambo wala hazina maana ya kutengeneza muonekano mzuri katika mikono yako. Na kama tungekuwa ni wanyama, basi kucha ambazo tumepewa tungetumia kujilinda dhidi ya wanyama wakali kwa kuwajeruhi kwa kutumia kucha au kuzitumia katika shughuli mbalimbali, kama wanyama wengine wanavyotumia kucha kutafutia chakula, kama kuku anavyoparua chini au kumsaidia kupanda eneo la mwinuko kiurahisi zaidi. Mfano kama paka akiwa anataka kupanda kwenye mti, lazima atoe kucha zake zimsaidie, yani zimsapoti yeye kuweza kunasa vizuri kwenye mti. Lakini je, umeshaijiuliza sisi kucha tumepewa kwa ajili ya nini? Lakini kucha hizi zina umuhimu mkubwa kulingana na wataalamu walivyotafiti na kugundua ya kwamba kumbe kucha ni kama kioo cha simu ambacho kinakuonyesha taarifa ambayo imeingia au imetoka ndani ya chombo. Basi tufahamu alama ambazo ukiziona kwenye kucha basi utambue ya kwamba mwili wako unatoa taarifa kuhusiana na jambo fulani ambalo limetokea ndani ya mwili. Namba 1, kucha zenye rangi nyeupe sana. Hapa naziongelea zile kucha ambazo zina kiini kama cheupe kwa ndani, alafu kiini hicho kimekuwa ni kikubwa karibu kinataka kufunika ukucha wote. Kucha za namna hii basi huwa zinaashiria matatizo ya ini kama vile homa ya ini ijulikanayo kama hepatitis. Lakini pia inaashiria ya kwamba ini lako linapambana sana na sumu nyingi ambayo inatokana na ulaji wa vyakula mbalimbali ambavyo viko kinyume na tindikali ambayo inazalishwa ndani ya mwili wako, au upungufu wa madini chuma ambayo itaisapoti ini kuweza kutengeneza damu na kuchuja sumu ambazo zinapatikana katika vyakula. Alama ya pili ni kucha zenye rangi nyeupe mpauko. Rangi hii inakuwa haijasambaa sana katika ukucha, lakini inakuwepo kwa mbali na imepauka fulani hivi kama unavyoona kwenye picha. Mara nyingi kucha za namna hii huwa zinaashiria matatizo ya anemia, kufeli kwa moyo, magonjwa ya ini na utapiamlo. Kumbuka kwamba unaweza ukawa na dalili hizi lakini usijione kama una matatizo au ukaona uko fresh kabisa. Lakini mara nyingi magonjwa haya huja kujitokeza mbeleni kama mtu umeshavuka kwenye miaka 60 kwa upande wa wanaume au miaka 40 kwa upande wa akina mama. Mara nyingi hapa tunasema kunatokea yale magonjwa ya uzeeni, wengine wanakuwa na magonjwa ya kudumu, mfano kama magonjwa ya kisukari, presha, kupofoka macho na mambo mengine. Lakini kupitia kucha taarifa zote zitajionyesha kulingana na muonekano wa kucha hizi. Alama ya tatu ni kucha zenye rangi ya njano. Kucha zenye rangi ya njano huwa zinaashiria matatizo ya fungus ambayo yanasababisha kucha hizo kukua kwa kukatika katika, lakini pia zinakuwa ni nyembamba sana. Pia huambatana na dalili za magonjwa ya mapafu, matatizo katika tezi ya thyroid au thyroid, ongezeko la sukari mwilini ambalo ndo linaitwa kisukari, na kupakaa rangi ambazo zina kemikali ambazo zinaathiri kucha.
Kwa hiyo hii ni moja ya dalili ambayo mwili wako inakuwa imeutuma moja kwa moja kwenye kucha zako ili uweze kutambua ni nini kinakusumbua, lakini pia ukiambatanisha na dalili ambazo ni za ugonjwa wenyewe, ndipo unaweza ukaja kugundua ya kwamba kumbe dalili hizi nazoziona katika kucha zangu basi zinamaanisha jambo ambalo liko ndani ya mwili wangu. Alama ya nne ambayo utaiona kwenye kucha ni kucha zenye rangi ya bluu. Inakuwa sio bluu ambayo imekolea, lakini ina rangi fulani ya bluu bluu kwa mbali. Dalili hii huashiria ya kwamba mwili wako haupati hewa ya oksijeni ya kutosha, na pia huenda upo mazingira ambayo hayana hewa hii ya oksijeni ya kutosha, labda inatokana na ukataji wa miti ambao umezidi kiwango. Pia dalili hii huwa inaambatana na magonjwa ya mapafu na moyo na ugonjwa ambao unajulikana kama emphysema. Kwa hiyo ukiona una rangi hii ya bluu kwenye kucha zako, basi utambue ya kwamba kuna hayo mambo manne, mojawapo linakutatiza au yanaweza yakawa ni yote. Alama ya tano ambayo ukiiona kwenye kucha basi ujue mwili wako unaashiria jambo ni kucha zenye mstari mweusi, ambao mstari huo unaweza ukawa ni mkubwa au ikawa ni mistari meusi midogo midogo mingi. Hii ni dalili ya homa ya melanoma. Pia wataalamu wanashauri sana ukachunguze afya, kwani unaweza ukawa ni ugonjwa ambao usipouwahi unaweza usitibike kabisa, hasa kansa. Lakini pia angalizo ambalo linatolewa na wataalamu ni kwamba kama uliumia kwenye kucha hiyo na ikaweka rangi hizi, haimaanishi ya kwamba tayari una dalili hii, bali alama hizo nyeusi zitakuwa zimetokana na kidonda ambacho umekipata kwenye kucha. Kwa hiyo hizi mara nyingi hizi za mistari meusi au doa jeusi huwa zinajitokeza zenyewe tu katika kucha. Alama ya sita ambayo mwili wako inaashiria kuna jambo ambalo linaendelea ndani ya mwili ni kucha dumavu na fupi sana. Mara nyingi kucha za namna hii ukizipima na kucha za mtu mwingine unakuta ni nusu kucha, yaani ukucha umeota ni nusu. Pia watu wenye kucha za namna hii hupenda kung'atang'ata sana kucha zao. Lakini pia ukiwa na kucha za namna hii ambazo hazikui zikarefuka vizuri kama kucha za watu wengine, zinamaanisha tatizo ambalo linaitwa dermatofagia, ambalo tatizo hili kidogo lina maajabu, kwani mara nyingi watu wenye kucha za namna hii ambazo ni fupi sana alafu wakikata kucha za namna hii mara nyingi zinakuwa zinauma au wakati mwingine zinavuja na damu kabisa. Hizi husababishwa na msongo wa mawazo, lakini pia matibabu yake ni kuwapatia watu hawa furaha wenye tatizo hili la dermatofagia. Pia mara nyingi watu wenye tatizo hili la dermatofagia wanakuwa na matatizo ya kiakili wakati mwingine, au tunasema wanaathirika kiakili na hupelekea hata kuwa vichaa kabisa, kwa sababu mara nyingi wanakuwa na msongo wa mawazo ambao unawakosesha raha pamoja na amani katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo wanaathirika muda mwingine kisaikolojia, ambapo inapelekea akili yao kuathirika. Pia hata wakati mwingine wanachanganyikiwa kabisa na kuwa vichaa. Na mara nyingi watu wenye kucha za aina hii wanakuwa na stresi sana sana, mpaka anaweza akajihisi labda ameandamwa na mikosi, lakini mara nyingi yanakuwa ni mambo ya kiafya. Pia asili za watu wa aina hii huwa hawapendi kazi ngumu, wanapenda sana starehe kinyama nyama, yaani sehemu za kujirusha ndizo wanazopenda sana. Asante sana kwa kunisikiliza, na kama umependa makala hii basi ningependa kukukumbusha kulike, kucomment, kushare na kusubscribe, lakini ni vizuri zaidi ukatoa comment ili tuone maoni yako ni yapi, lakini pia tujue kama kuna mchango wowote ambao ni wa kimawazo unaweza ukatusaidia watu wote ambao tunafuatilia makala kama hizi ili tuweze kujua zaidi. Na pia ningependa utoe maoni. Je, unapenda ni nini kifate baada ya makala hii? Sisi si wavivu kufuatilia, tutafuatilia na huwa tunajibu comment, na pia kama unaona ni vyema basi unaweza ukatucheki kupitia namba yetu 0692412263, 0924122263. Asante na bye bye.